Kwa taarifa hiyo, tukiendelea mbele, mtazamaji, unapoona nyuki nini kinakujia mawazoni? Je, ni adui au ni chanzo cha utamu wa asali tangu asili? Katika ripoti hii iliyowasilishwa na Quinto Wafula, hatari ya kupungua kwa wadudu hawa muhimu inazidi kuongezeka kila kuchao, wadau wakitaja hili kuwa tishio kubwa sio tu kwa uzalishaji wa asali bali kwa sekta pana ya kilimo. Tazama.
Ni katika maadhimisho ya saba ya siku ya nyuki, hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Mombasa, kauli mbiu ikijikita katika kuwezesha mazingira salama ya nyuki na binadamu.
It's not enough for us to just gather on the 20th of May. We need to be conscious of the role that bees play 365 days of the year.
We require it for food security. We require it for biodiversity, which is environment, and we require it for life improvement of our livelihood.
Katika hafla hii, hofu ya kupungua kwa idadi ya wadudu hawa muhimu katika mazingira ilijitokeza, chanzo kikuu kikitajwa kuwa matumizi ya kemikali za kuua wadudu.
So let's try to use bee chemical products on our fields so that we can also ensure the survival of the bees.
Kazi ya kuwapatia wakulima ile uwezo, knowledge and skills. Ndipo sasa wakifanya kilimo ni kilimo ambao ni hai, ndio maana nasema kilimo hai na kabisa inakubaliana na mahitaji ya nyuki.
Serikali kupitia idara ya ufugaji na wadau wengine wamesisitiza kujitolea kwao katika kuhakikisha kuwa ufugaji huu unakumbatiwa na kuwa wahusika wana elimu hitajika haswa ya kutekeleza kilimo hai.
Tunapatianga sana sana vijana, women groups, youth groups, mizinga ama beehives ndio waende wafanye hii biashara ya kutengeneza asali.
Especially sisi katika upande huu wa Mombasa, kwa vile vijana ajira lao, mtu anaweza kuweka mizinga ya nyuki, inaweza kumletea faida kubwa sana. Ni mnyama ambaye ana faida kubwa kiuchumi katika maisha yetu sisi.
Kuwezesha wakulima wadogo, smallholder farmers, na pia katika hali ya kuboresha hali ya soko, tunapoangalia soko za bidhaa za kilimo hai.
Licha ya udogo wa nyuki, manufaa yake yanasalia kuwa mengi, taifa likizidi kujiweka katika nafasi ya kuzalisha asali bora kwa viwango vikubwa, kuzidi kujipatia nafasi katika soko la kimataifa na hivyo kuboresha maisha ya wafugaji.
Na wawezesha kuweza kutambua njia na mbinu mbalimbali za kutengeneza asali kwa namna ambayo ni sawa, ambapo pia ikienda sokoni itakuwa inatambulika na itakuwa ni bidhaa ambayo ni ya dhamana.
So that we can now not just produce honey here in Kenya, but produce honey that we can export to markets, premium markets like Europe that are in a lot of need of honey.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.